Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi Musa wa Harun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Mutabi'una al-a'izza. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, ndugu zanguni mnaofuatilia darasa hizi biidhnillahi subhanahu wa subhana, insha Allah biidhnillah, kwa siku ya leo nitakuleteeni faida nzuri kabisa na nitakufundisheni namna gani ya kupata takhallus, kujiepusha na hilo tatizo. Tunasema al-a'shabu tusaidu ala tandhifi rahmi ba'd al-ijhad. Darsa langu leo hii au kumbusho wangu leo hii kwako ndugu yangu ni namna gani tunaweza tukaepukana na tatizo la mwanamama baada ya kuwa amekwisha poromosha ujauzito. Sasa tunaweza tukasafisha vipi kizazi baada ya kuwa mwanamama kaporomosha ujauzito? Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijaanza nipende kukwambia kwamba hapo chini ya video yako upande wako wa kulia kuna maandishi yameandikwa subscribe mekundu, hayo yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia bora kabisa katika channel yetu hii bora kabisa kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, al-a'shab tusaidu ala tandhifi rahmi ba'da al-ijhad. Tutasoma na nitakuletea namna gani ya kuweza kujinusuru kwa kutumia vimeavyo ardhini kwa mama ambaye aliyekwisha poromosha ujauzito. Sasa anatakiwa kizazi kiweze kusafishwa. Kwa hiyo tunaenda kusafisha kizazi kwa kutumia vimeavyo ardhini. Lakini kabla sijakwambia vimeavyo ardhini ni vitu gani tunaweza kwenda kusafishia kizazi, kwanza nikwambie mwanachuoni huyu leo hii nitaweza